Ni kweli ni jambo la kusikitisha kidogo kwamba nahodha wetu Issa Abdi Makamba alipata mpasuko wa mguu juzi mazoezini, kwa bahati mbaya akiwa peke yake kabisa, na kwa mujibu wa taarifa za madaktari wangu ni kwamba hatoweza kushiriki mashindano haya na jina lake tumeliondoa katika mashindano tayari, nafasi yake, kwa sababu tulikuwa na wachezaji wa akiba wameweza kureplace hiyo nafasi. Kwa hiyo imekuwa bahati mbaya kwetu, bahati mbaya kwa Issa Abdi, mtu ambaye amepambana kwa miaka miwili kuiongoza hii timu kuhakikisha kwamba inaweza kufikia hapa ambapo imefika. Lakini tunaamini mchango wake ni mkubwa sana, na kwa sababu bado yuko ndani ya kikosi, anaendelea majukumu yake kama captain, kuhamasisha na vitu vinginevyo, kuongoza wenzake na vitu vinginevyo kama vile. Kwa hiyo bado ni kwamba Issa Abdi tunampa pole sana na tunaamini kabisa kwamba wachezaji wanatakiwa kupigana kwa ajili yake. Anatembea akakanyaga vibaya na mguu ule ukafanya ufa. Kwa hiyo hilo ndio ambalo limemtokea. Ni bahati mbaya na huwa kwenye mpira inatokea. Itamchukua miezi mitatu kurudi kabisa kwenye kucheza mpira, lakini unajua hawa ni vijana wadogo, kwa hiyo kuna uwezekano akarudi mapema zaidi ya pale, kwa sababu wanawahi kuunga mno tofauti na watu wengine, lakini kwa muda wa juu na madaktari ambao wameweka ni wa miezi mitatu. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kutuwezesha kuwa salama mpaka leo. Tumeondoka nyumbani muda mrefu kidogo, takriban miezi miwili na tukitafuta makali mazuri ya kuweza kufanya vizuri mashindano haya. Lakini kimsingi ni kwamba tumehitimisha kambi zetu za mazoezi na kufikia leo tuna muda mchache kabla mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Mali. Kila kitu kwa upande wetu kimekwenda vizuri, vijana wako na ari nzuri kabisa, na ni matumaini yetu kabisa kwamba tutaweza kuanza kampeni yetu vizuri katika mchezo dhidi ya Mali kesho. Tutakuwa na mazoezi mepesi kwa ajili ya mchezo, ni warm up kwa ajili ya mchezo. Majira ya saa 9:30 ndio muda ambao mechi yetu ya kwanza itakwenda kuchezwa. Kwa hiyo tunafanya warm up kulingana na muda ule ambao mchezo utakuwa. Na baada ya pale tutarudi hotelini kwetu kupumzika kwa ajili ya mechi yetu. Lengo ni kufanya katika uwanja husika, kwa sababu bahati nzuri uwanja ambao tunafanya mazoezi ni uwanja wa pili, yani uwanja wa nje ya uwanja ambao tunacheza mashindano. Kwa hiyo kwa taratibu mazoezi ya CAF ni kwamba uwanja ule hauhimili vishindo sana, kiasi kwamba tutafanya mazoezi katika uwanja wa nje, alafu tutakwenda ndani kwa ajili ya kukagua uwanja na kuona hali yake, hali ambayo ipo kwa ajili ya mchezo wa kesho, lakini haturuhusiwi kufanyia mazoezi uwanja wenyewe pale ndani.